Kwa sasa hivi tuko kwenye maandalizi ya harusi. Mkwe wangu Mama Latifa ndo anaingia kwenye ndoa tena.
Mama Latifa, Mama Khadija.
Mama Khadija ndo anaingia tena kwenye ndoa.
Jina la Latifa limekukaa sana mdomoni.
Alafu nataka liishe tu, sijui kwa nini linakuja kuja, silipendi sasa hivi. Sasa hivi niko kwa Mama Khadija.
Wewe huyo umpendi Latifa tena. Ya chaneli hii kukuletea mikasa na matukio mbalimbali yanayotokea mtaani. Mbele yako yupo mama yake na Hasani, mama mkwe wa Mama Khadija pamoja na Latifa. Yupo hapa kuongelea swala moja tu, yale mambo yanaendaje kwa sasa, kwa sababu hatujui tangu tumeachana na yeye. Tuliona amemgeuka Latifa akasema namtaka Mama Khadija awe ndiye mkwe wake. Sasa nataka tuone mpaka sasa wamefikia wapi, ili tuzingamue mbichi na mbivu. Habari ya leo mama?
Salama.
Habari ya maandalizi ya sherehe. Najua sio muda mrefu sana tunaenda kula wali.
Ni kweli. Nashukuru Mungu, namshukuru Mungu sana. Maandalizi yanaenda vizuri.
Okay. Hivi mama, wewe katika harusi, kwenye sherehe ya harusi, wewe unapenda nini hasa kiwepo? Hapo kiwepo hicho kitu najua hii sherehe kweli leo ilikuwa nzuri.
Pilau na bia.
Pilau na bia unapiga sana hizo.
Sana, napenda sana.
Okay, kwa hiyo wewe kwenye harusi kuhudhuria, ukicheki hapo kuna pilau, kuna bia, unajua hapa sasa kweli hata mchango wangu umeendelea vizuri.
Nimetoa hela yangu kihalali.
Okay. Na sasa tunaelekea kwenye harusi ya mwanao ambaye wewe ni muhusika kabisa pale. Vitu gani tuvitegemee hasa kwenye upande wa miziki? Jinsi mnakuwaga na ngoma zenu za asili asili zile.
Mtegemee ngoma za asili, taarabu, taarabu kama zote.
Na wewe unazicheza zile.
Vibaya mno, kama sina akili nzuri.
Wimbo gani wewe wa taarabu ukiusikia una hapa kweli lazima niinuke na mimi angalau mikono ichezecheze kidogo?
Mbio za sakafuni uishie ukingoni.
Ile elewa kutangulia
Ma huo huo.
sio kufika.
Fika. Watajua wajui.
Kweli watajua hawajui mamangu. Okay, vipi sasa mmefikia wapi hili swala lenu nyinyi? Tuliwacha tangu mwanzo hatujui nini, tujulishe kidogo nini kinaendelea kwa sasa.
Kwa sasa hivi tuko kwenye maandalizi ya harusi. Mkwe wangu Mama Latifa ndo anaingia kwenye ndoa tena.
Mama Latifa, Mama Khadija.
Mama Khadija ndo anaingia tena kwenye ndoa.
Jina la Latifa limekukaa sana mdomoni.
Alafu nataka liishe tu, sijui kwa nini linakuja kuja, silipendi sasa hivi. Sasa hivi niko kwa Mama Khadija.
Wewe huyo umpendi Latifa tena.
Tushamaliza kazi.
Shamgeuka sasa mkwe.
Na mkwe mwingine OG.
Ukiangalia unaona wana utofauti gani kati ya yule wa mwanzo na huyu mpya sasa? Vitu gani unaona kabisa huyu mpya kweli kaja mwanangu atafaidika?
Huyu mpya kwa kweli yuko vizuri. Yuko vizuri sana. Tena namjali mwanangu, ananijali na mimi pia, ananiheshimu, anamheshimu mwanangu. Yaani nafurahi, najivunia hii.
Najivunia kuwa na mkwe Mama Khadija.
Najivunia Mama Khadija kwa kweli. Namshukuru Mungu. Yaani sijui alichelewa wapi
Naona watu kidogo mtaani wanamsifia bwana Mama Khadija ni fundi fundi kwenye upande wa vile vitu vya kiasili asili vile.
sana, hasa kupika. Sasa kama anajua kupika tu, je huko vingine? Mwanangu si anafaidi?
Mwanao atakuwa anafurahi kweli kweli.
Sana sana mwanangu anafaidi kwa kweli. Kupika tu anajua, usafi anajua, haya vingine.
Kweli mwanao anafaidi.
Unataka kuongea taratibu. Habari ndio hiyo.
Okay. Unaangalia hii harusi ya mwanao na Mama Khadija, unajivunia kwa kiasi gani ndoa yao? Kama wewe mama kweli unaweza ukasema kweli najivunia ndoa ya mwanangu itakuwa nzuri.
Ndoa ya mwanangu itakuwa nzuri, tunafanya maandalizi, ndugu tunataka tukae, tuanze kufanya maandalizi ya mwanangu, harusi ipendeze, waishi kwa upendo. Ndio hilo.
Nimesikia kadi zimeshaanza kusambazwa.
Sasa unaongea taratibu. Ndio hivyo, tayari. Mambo mbona yako jikoni, yanakaribia kuiva.
Kuna jambo moja kidogo mama limenishangaza, sikulitarajia lifanyike, la mamake na Latifa. Hebu tupe kwanza kidogo mamake na Latifa. Ni kweli mpo naye?
Mama yake Latifa sasa hivi yuko upande wetu. Kashakubali mwanae aachike, ndoa ya Malani, Mama Latifa nani, Khadija iendelee.
Mama.
Mama Latifa yuko upande wetu. Nashangaa sasa mwanae akubali tu matokeo. Kama mama kakubali, mtoto kwa nini anakataa matokeo? Yeye aendelee na maisha yake. Yaani kwa sasa hivi kiufupi aendelee na maisha yake.
Ikitokea Latifa anasema basi mimi nimekubali aishe, nataka mnikaribishe kwenye harusi, mnamkaribisha?
Aje.
Hatuna iana, yeye aje.
Aje kabisa uzulie na mtampampa vile vitu kama hizo pilau pilau bia na
Sana tu nyama kama zote atakula na bia kama zote atakunywa, ila akae kwa kutulia kwa password.
akae kwa password.
Yeah.
Tusiongee taratibu.
Na tusongee taratibu.
Haya mambo ni mambo makubwa. Sawa, wakati hii ndoa inaendelea kuwa yenye maandalizi, kuna watu hawaipendi na wewe unaiona kabisa. Mmoja wapo kuna Mama Salama, kuna mtoto wake Mama Hadija, Hadija mwenyewe. Unawazungumziaje hawa?
Sasa Mama Salama asipopenda ndoa ya mwanangu, ye inamuhusu nini? Yaani nasema hivi, anayependa asiyeipenda ndoa inafungika. Tena mchana kweupe. Na huyo Mama Salama huyo tena akae kwa kutulia. Akae kabisa, asichezee moto huu. Huu moto si sijui niongeeje. Huu moto sio. Akae kwa kutulia, aache ndoa ya mwanangu ifungwe. Tena atulie huko alipo. Namwambia kabisa aendelee kunifatafata, atanijua mimi ni nani. Naona anijui vizuri.
Mama Salama, moto huu amekwambia uwezi, huingii kamwe. Kitongo utakachokipata ni wifi tu. Mama hapa anakazia. Anasema ukale mbali haswa, hebu mwambie mwenyewe.
Tena ukae mita 100, sio 50, 100 za Magufuli. Naomba kaa mbali na ndoa ya mwanangu. Kaa mbali na familia yangu. Sijui unanisoma wewe kidudu mtu, usiyekaa nyumbani kwako ukatulia kutwa kuzunguka mitaani kufuatilia ndoa ya mwanangu. Hujatoa shilingi 100 na sihitaji hata shilingi 100. Kwa kifupi hivi, pesa tunazo na harusi itafungika.
Okay. Mama Salama unaambiwa, kipindi kile mliambiwa kituo cha kura kaa mita 100. Lakini hapa mama yake na sana anakuambia hiki ni kituo cha ndoa. Mama Salama kaa mita 100.
Masalama kama mita 100, sitaki kelele na wewe. Kwanza wewe unijai hata mkononi, kwa hiyo ukae kwa kutulia.
Unaona labda ni madhara gani wewe utayapata iwapo hii ndoa itazuiliwa? Kuna hasara gani wewe unapata kama mama tu?
Anayezuia ndoa kwanza nani?
Mama Salama ikitokea kweli amefanikiwa.
Ye nani?
Yeye anasema uhusiano wake ni kwa sababu tu mama yake alilogwa, mtoto wake alilogwa na Mama Hadija akaoteshwa miguu, kwa hiyo na yeye inaingilia kati kwa sababu hataki ndoa ya Latifa ivunjike.
Sasa swala kulogwa na miguu na ndoa, mbona vitu viwili tofauti babu? Yeye anajisumbua tu. Yeye asubiri matokeo basi. Yaani kama mpira Simba na Yanga, subiri dakika 90. Ndoa inafungwa na ubwabwa tunakula na taarabu kama zote. Kwa hiyo akae kwa kutulia.
Aongee sana kama Simba, ila mwisho wa msimu Yanga lazima mchukue kombe.
Sasa unaongea taratibu babu.
Mambo mazito haya, mambo makubwa. Hivi Mama Hasani, nikuulize kitu. Ni umri ule kweli haukutishi? Basi sio wewe kukutisha, hata watu majirani hawakushauri.
Kwani nambeba mwanangu mgongoni mpaka umri unitishe? Umri gani kwanza? Mbona bado mtoto mbichi? Wewe unamuonaje?
Miaka 50 ile na zaidi.
Ndo kwanza na 19. Wewe unaona 50? Yule mbona 19?
Kuna watu waliniambia ukipenda upofu utakuwa unaita kengeza tu, ile chongo ile unaita kengeza tu. Ni kweli ndio mliko fika?
Sasa je, mwanangu kashakufa kashaoza pale. Hapindui. Na mimi nimerizia mama mkwe.
Mwanao apindui na wewe upindui.
Ai, sipindui. Kwa Madija hata sipindui.
Kuna watu huko wanakuangalia afu kimoyo anasema kurogwa kubaya bwana. Unawaambiaje hao watu?
Wanalogwa wao sio mimi. Mimi silogeki kwanza. Mimi mwenyewe nimeamua mwenyewe kutoka moyoni mwangu, kwenye kilindi cha moyo wangu, nampenda Mama Hadija mkwe wangu.
Nini ambacho ulikuwa umechoka kwa Latifa kipindi kile yupo kwenye ndoa na mwanao? Ulikuwa unaona kabisa kweli huyu binti sasa katuchosha, inatakiwa mpumzishe mwanangu.
Umbea.
Yule dada kumbe mbea eh?
Maneno vibaya mno. Mbea anabadilisha maneno yule na vigoma. Anapenda vigoma. Anapenda kuzurura. Mwanangu kutwa maandalizi hapati ya kula, chakula hapati. Mama umepika, anakuja nini, shida nini, mama nani? Haonekani nyumbani. Ndo tulichochoka hicho. Na bora ameachika tena, bora kaachika, atafute maisha yake.
Kumbe kale kadada kanaongea siku hizi kanajifanya kapole.
Kambea hatari. Mbea sana.
Ah, kumbe yule dada ndo tabia zake.
Na yeye ndo alikuwa ananigombanisha mimi na mwanangu. Asante.
Kumbe.
Mbea hatari.
Sasa siku hizi cha kujifanya najilizaliza, kila tukionana naye yeye analia tu, naomba msamaha, nanyenyekea, eti anaweza kuwa hata beki tatu kweli?
Sasa si mnafiki. Yule mwenzio mnafiki. Analia uongo tu, hana lolote. Yeye atafute maisha sehemu nyingine. Mbona wanaume wapo wengi? Kwani mwanangu ana nini jamani? Mpaka mng'ang'anie.
Ana mganda.
Ana mganda mwanangu kama ruba, mwachi mwanangu akatulia, sasa hivi akaandaa ndoa yake. Yaani kamshikilia. Kwani kampa nini? Hebu amwache.
Hawa anataka kumtoa kafara.
Anamuweza sasa.
Labda anataka kumloga, ndio maana anamng'ang'ania hivyo.
Hamuwezi. Hawezi. Yeye atafute tu maisha. Yaani hapo kashabugi maisha ndo anachojilizaliza. Anaona hana mwelekeo mwingine. Yeye atafute mwelekeo tu, akae kwa kutulia, ajiheshimu, basi atapata mume. Mwanangu amuache.
Okay, nishawahi kusikia haya maneno ya tuli mnafiki tharadha. Yule binti kuna maneno anatuahidi alafu atekelezi. Mmoja wapo alisema atamwacha huyu mwanaume moja kwa moja, sasa hivi ameweza kumlilia. Kumbe kweli ni mnafiki.
Sasa kama alikuwa anataka kumwacha anamlilia nini? Hivi unataka kuacha kitu afu unakipenda tena? Yaani ule maji kujaa, maji kupungua.
Ah.
Ehe, kama umpendi, si alisema anamwacha. Haya, kinachomliza kwenye media nini? Na huyo mama Salama huyo nishamuona. Anataka kunifuatilia fuatilia. Jamani, jamani, jamani. Chonde chonde. Anijui vizuri. Aulize.
Mpe onyo, mpe onyo.
Yaani kwanza nampa hivi, we mama Salama, mtu mzima we na kikofia chako kilichokuparama huko kichwani kwako. Tena ukome, ukome, ukome kufuatilia maisha yangu na mkwe wangu na mwanangu. Wewe kama unataka kwenda kwa huyo shoga yako, wewe kaa na shoga yako, mshauriane upumbavu wenu, lakini kwenye ndoa ya mwanangu achaneni nayo. Hayawahusu, lishaomba mchango wenu. Kinachowafanya nyie mje kwangu ni nini? Mfuatilie ndoa ya mwanangu ni kitu gani? Sipendi. Sipendi nasema tena.
Mpenzi mtazamaji, makubwa haya wanakuambia cha kubimbia cha gwipa kung'ata. Naona kweli mambo haya yanazidi kuwa makubwa. Mama amekomaa kabisa. Anakuambia mtaki Latifa. Mama kweli leo mtaki Latifa?
Sijui niongee Kiingereza mnielewe au niongee kikabila gani? Simpendi na simtaki kwangu, aishi na mwanangu. Sijui unanielewa kipengele hicho? Simpendi haswa, simtaki. Amuache Hasani. Sasa hivi yuko na mwenzie mama Khadija, wanapendana. Sasa kwani Hasani kampani mpaka mng'ang'anie? Hakuna wanaume wengine?
Yeye anachojitetea ni kwamba yule mjukuu wako mtoto wake kila muda anamlilia babake, ndio maana anakuwa analialia hivyo, anamtaka mara nyingi sana wewe.
Kwani babake kafa, si yupo?
Ndio amesema anataka awe jirani, mtoto anataka awe jirani na babake.
Na mtoto atakuja tu kwa wakati wake, aache kwanza ndoa ipite. Mjukuu wangu mimi nampenda na nitamchukua, nitakaa naye. Haya, kuna shida gani? Si damu yetu. Nachukua, si damu yangu mimi, namchukua mjukuu wangu naishi naye. Yeye atafuta apate hata mwanaume leo hata kesho aolewe, mjukuu wangu mimi aniachie basi.
Okay, mama yetu anamaliza hivyo na msimamo wake kwamba yeye hakubali Latifa arudi tena. Kama tembelea channel hii kwa mara kwanza, tafadhali subscribe wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.